Habari za wakati huu na familia wa Limo Media. Ajali limekuwa ni neno ambalo likitamkwa basi linaumiza wengi na kuwatia machungu, kwani ajali zimekuwa zikisababisha vifo, majeruhi na hata vilema na ulemavu kwa baadhi ya watu. Ajali zimekuwa zikiogopwa, lakini mara kadhaa bado zimekuwa zikitokea. Tumekuwa tukiona jeshi la polisi haswa barabarani wakipambana kwa kila njia kuhakikisha ajali zinapungua au kuisha kabisa, lakini bado tumekuwa tunasikia na kushuhudia ajali zikiendelea kutokea mara kadhaa. Tochi, faini, vibao vya spidi na kuwa na trafiki wengi barabarani, zote ni juhudi za serikali yetu kuzuia ajali za barabarani zinazowapoteza ndugu zetu wengi. Taarifa mbaya na ya kusikitisha iliyotufikia ni kwamba watu wawili wamefariki dunia na wengine 21 kujeruhiwa, huku sita kati yao wakiwa na hali mbaya sana baada ya basi la kampuni la Royal Classic waliokuwa wakisafiria kuacha njia na kupindukia eneo la Kibaoni wilayani Lushoto Jumanne Disemba 11. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Edward Bukombe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema basi hilo lilikuwa likisafiri kutoka Tanga kwenda wilayani Lushoto. Amedai chanzo cha ajali hiyo ni utelezi uliotokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika eneo hilo. Majeruhi sita kati ya 21 hali zao ni mbaya na wamehamishiwa hospitali ya rufaa ya Bombo kwa matibabu zaidi, alisema Bukombe. Mtazamaji wangu, kama unavyosikia ni ajali ya kusikitisha, kwani watu wawili kupoteza maisha papo hapo na wengine 21 kujeruhiwa sio swala dogo. Tunatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa walioguswa na vifo vilivyotokana na ajali hii, na pia tunawaombea majeruhi waweze kupona mapema. Niliyekuletea taarifa hii naitwa Rehema Kavishe kutokea Limo Media. Asante.